Hapa mama sikiza. Yaani baba, hawa wanawake wote waliokuleta hapa na nyumba hivi haijatosha mpaka enda kuongeza mke mwingine. Wewe ndo funga final. Hawa wengine si hatuwajui.
Mwanzo Mungu akilisikia hilo jambo, sidhani kama ataridhia.
Sasa lakini baba, mbona fanya hivi ha? Aliuleta mke wa pili, mama ukanyamaza. Sasa anataka kuleta watatu. Majukumu yenyewe anamshinda. Karo yenyewe ni shida kwake kutupatia. Mimi namfuata huyo baba.
Monica! Monica!
Nini?
Uanze kukabiliana na hasira za babako wewe.
Siwezi mama, lakini
Sasa fanya hivi, chukua mfuko na upite ndani. Haraka!
Nafurahi nyote kwamba mmekuja na mmeitikia wito wangu. Kama venye mimi sipendi ugomvi, leo katika harakati zangu za kutafuta mtoto wa kiume, leo nimewaletea mgeni hapa mumtambue. Huyu ni Nusra na ndio atakuwa mke wangu mdogo. Na nafahamu kwamba nyote mnamfahamu Nusra. Kama nilivyokuwa na tunapigana kila wakati na nimeona si sawa tupigane kila wakati kuhusu mtoto wa kiume.
Na twamjua Nusra Mcharuko ama nani asimjua hapa?
Emily. Wewe Emily wewe. Fanya adabu zako. Kwanza tukeni hapa. Wewe toka hapa. Emily. Toka hapa.
Kwa sababu ulikuwa umetuchania.
Usiwe na wasiwasi. Ndio tunaishi hivyo hapa. Sasa yule ambaye amekaa pale anaitwa Siti. Ndio mke wangu mkubwa. Anaitwa Siti.
Wamependeza.
Mm.
Asante.
Yeah. Na wale watoto waliokuwa wamekaa pale ndio watoto wake. Yeah. Na huyu ndio mke wangu mdogo.
Ni mume.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Hivyo basi ndo ashakusikia na ashaitikia na ashakubali.
Ni sawa. Mimi nimefurahi kuungana na wao pamoja, sote sasa ni familia.
Kweli. Sasa mimi nilikuwa nimewaitia hilo tu, sikuwa nimewaitia mengi. Mnaweza enda mkaelekea mkaendelea na shughuli zenu. Mke wangu, sisi twende tukaendelee na shughuli yetu kuu ambayo imetuleta hapa. Kwamba tukatengeneze mtoto wetu wa kiume, si ndio?
Usijali kuhusu hilo. Mimi nimefurahi kuwaona, tumekuwa familia kwa pamoja.
Ama wasemaje mke wangu? Twende. Nipishe nipite kwangu hapa. Mimi ndio hapa nafasi nitengeze mtoto wa kiume mkashindwa.
Kwa mbegu zipi hasa?